Hivi nazungumzia nini?
Leo tunazungumzia maambukizi ya ukimwi Tanzania yazidi sana kwa wazee sasa hivi, sio vijana.
Ukiongea na vijana siku hizi uamko umekuwepo sana.
Uamko umekuwepo sana juu ya kinga ambazo zinaaminika kuwa zina kinga ukimwi.
Kwetu Kenya unapata mabinti wadogo wadogo wana wale wazee karibu 60, 70s. Wanatembea na watu kao juu wanajua wana hata wengi wanabea watoto, yani unajua wazee wengi wanataka sisi wa mabinti wadogo tunawapatia watoto wao. Yaani ufanya kulala naye kupata mimba, unaona? Ndio amekudanganya na zile pesa.
Mabinti wengi wameshachoshwa na vijana wengi, wanaamini kwamba vijana anakuwa naye kwa muda, anachomwambia kukiamini ni vigumu. Kwa hiyo unakuta kwamba anapokutana na mzee anajenga imani kubwa zaidi kwa mzee, na wazee wengi mtu anapokuwa mzee tayari umri wake unazidi, umri unapokuwa mkubwa zaidi, nafika wakati mwingine akili zinakuwa zinashuka, zinarudi kwenye ujana, zinarudi hadi kwenye utoto. Sasa pale ndipo penye tatizo kwamba anapokuwa akirudi, anapokutana na wale wasichana ambao ni wadogo, ambao nao pia wanatamani kupata watu ambao sio wasumbufu, ndipo inapotokea kwamba wanakuwa nao wengi zaidi.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, tumepanda. Mada ni kuhusu swala la ukimwi. Kwa nini kuna ongezeko la ukimwi, maambukizi ya ukimwi kwa wazee na vijana siku hizi tumeanza kupungua ukimwi?
Kwa wazee.
Kitu gani kinabadilika?
Naweza kusema kwamba sasa inaonekana kwa wazee kwa sababu labda nao wameanza kufanya check up, si ndio? Sasa inaonekana kwamba baada ya kipindi kirefu labda cha miaka 10, 15, mtu alikuwa na miaka 25 au 30, uzee unamkuta kuanzia miaka mingapi tuseme? Nikuulize.
35, 40 na kuendelea.
Kwa hiyo ni process ambayo inaendelea. Hayo ndio maoni yangu.
Sawa. Na muhimu kusema kwamba kutokana na takwimu za TACAIDS, wao wanasema uzee unaanza miaka, ujana ni miaka 14 mpaka 24. Alafu kuanzia miaka 25 kwenda juu ni uzee.
Asilimia kubwa ya vijana hawana ajira, hawana hela. Na hawezi kufanya starehe wakati hana hela. Na siku hizi wasichana target zao ni mtu mwenye hela, hawezi kuja kwako wakati huwezi kumpa chochote.
Eti kweli binti wa Kikenya bila hela akieleweki.
Akieleweki kabisa.
Unaona eh? Endelea. Kwa hiyo
Kwa hivyo sasa wazee ndo wanaendelea kufanya starehe na wanaendelea kuambukizwa kwa sababu wanapata hao wasichana wa kufanya nao ngono. Vijana hawana ajira huko mtaani, wanamaliza shule hamna kazi. Wazee ndo wenye hela.
madakta mnaonaje swala hili? Kwa nini hii ni kweli si kweli? Mnaonaje kama madakta ambao natibu hivi vitu?
Ni kweli wazee sasa hivi wana tabia hizo za kuwa na mabinti, na mabinti wanapenda wazee. Nikifikiria sana sana pesa, ni sawa, pesa ndo kila kitu, lakini vile vile na muamko wa vijana sasa hivi damu hazichemki vizuri, ndo maana wanashindwa, ndo maana wa mabinti wanakimbilia kwa wazee.
Kijana kama anafanya mapenzi na binti anatumia nguvu sana, au sio? Kuna kuta binti wengi wadogo wanaamua kwenda kwa wazee na kuonga, na wazee wanaonga vizuri, sio kama kijana.
Hii mada inatupeleka pazito, lakini ndio mada ya jamii, inabidi tuongelee. Tushushe watu alafu mada endelee. Tukiwa tunaendelea na mada sasa, tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni. Sasa tufanye nini? Tatizo lipo kwenye jamii, wazee wetu wanaambukizwa. What should we do about it?
Ni elimu tu iendelee kuwa ienezwe na vyombo vya dini, watu washike imani.
Ukishampata si lazima ati unafanya kulala naye. Pia bado unaweza fanya kumcheza mchezo, yani kulingana na vile yuko. Unajua pia bado kuna venye anakupatia promises, anakuambia atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, unaona? Sasa unangoja tu sasa utakuwa ukimwandama ukimwambia sasa ile promise yangu vipi? Na ile ndiye atakupatia promise labda ndio utalala na yeye. Unaona? Hiyo promise ikupatia unalala naye na hiyo siku.
Tena after atakupatia promise nyingine, unaona? Labda pesa ama labda business, unaona? Ni mtu anakuwa vizuri pia.
Wabongo wanasema anachuna buzi.
Ah, ndo maana yake.
Ni ajira kwanza vijana hawana, ndo sababu kubwa inayosababisha mpaka wazee watubidi kutuzidi namna hiyo. Kwa solution ni elimu iendelee kutolewa tu kwa vijana pamoja na wazee, hususan kwa wazee.
Nafikiri hao wasichana wetu wakiwa na kazi hawezi kwenda kwa mzee. Akiona
Kwani vijana hamna wanaenda kwa wamama wazee pia? Mbona tunang'ania wasichana tu?
na kijana akienda kwa mama naye anaenda kumchuna vile vile, amefuata hela. Wanawaita mashuga mame, ana target hela pale moja. Sio mapenzi.
Wanaume hao.
Na hata wanaume ni kwamba ameenda pale kwa sababu anamjali, anampa nguo, anampa hela. Sio mapenzi. Angekuwa na uwezo wa kufanya kazi, anafanya kazi, anapata kipato kila mwezi, hawezi kufanya huo ujinga namna hiyo.
Kijana anapozaliwa tangia akiwa mtoto, anakuwa umri unaongezeka, anafika kipindi anabalehe, anafika kipindi ndio matamanio yanaanza kupatikana pale. Sasa pale matamanio yale yanaruhusiwa kabisa kisaikolojia hapo kabisa na hayawezi kufutika na kwamba yapo. Sasa inapofika kipindi kwamba umejikuta wewe tayari umeshakuwa mtu mzima, una familia yako, umekuwa mzee, pia matamanio yapo kama kawaida. Inapofika kipindi hapa katikati miaka 35 hadi 40 kidogo yanapungua, kwamba hata kama utayaendekeza maisha unayoishi itakulazimu kuacha, aidha mkeo atakuwa anakubana ama jamii unayoishi nayo itakuwa inakuzunguka, utalazimika kuyaacha. Sasa inapoenda miaka 45 na kuendelea, ambapo ndio tunasema kwamba umri unakuwa ni mkubwa kiumri, lakini kama ni fikra ama ni akili zinakuwa zinarudi kule kule ulikotoka, kwamba matamanio yanakuwa pale yapo kama kawaida na inaruhusiwa. Jambo la msingi hatuwezi kuyazuia, ila wewe kama wewe angalia nafasi yako kwamba mimi ni mzee, nipo katika makamu haya, basi ni dharau tu kwamba nimemwona binti mdogo kuliko tena nimtamani, nimuone kama mwanangu ama mjukuu wangu, ni dharau.
Sawa.
Nawe binti unapoona upo katika nafasi yako ya kibinti, tumia ujana wako, usikubali udharaulike, usikubali udhalilike katika ujana wako. Tulia mpaka ufike pale mahali ambapo unaweza ukafika na ukafika ile sehemu ambayo jamii inakubalika. Kwa kimsingi ni kubadilika, kurudi katika maadili ambayo yanafaa ili tuweze kujenga jamii iliyo bora. Watu warudi zaidi kwenye dini ambazo wamekulia, jambo la msingi.
Sawa sawa. Yes.